Ya Gardner mimi na kumbukumbu nyingi sana sababu Gardner nimeweza kufahamiana naye mimi ipo Clouds ya Arusha, tumeanza kujuana Arusha. Kwa hiyo mpaka amekuja hapa Dar es Salaam akahamia Clouds ya Dar, muona mwisho wa siku ikaenda katika movement za kufanya harakati za muziki, akaja baadaye P-Funk akaja kuniunganisha naye akawa ndo meneja wangu. So alikuwa meneja wangu, ndo alikuwa ananisimamia kazi zangu. Umeona, na ukiangalia hata gari yangu ile Jeep nilivyopewa, yani Gardner yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza wa kuzungumzia ile gari, na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuiona ile gari. Na hata video yangu, ukiangalia video yangu ya Jahazi utamwona Gardner G Habash. Hata ile kipindi cha Jahazi kina historia kubwa sana pamoja na nyimbo yangu ya Jahazi pamoja na mimi na Gardner. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana, yani na mambo mengi sana za kuongea, kwa sababu vile mimi na Gardner tulikuwa tunaitana Mwinyi, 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 na maskani yetu kubwa kipindi hicho ilikuwa tunakutana pale Movenpick, kila Gardner akitoka kwenye kipindi cha Jahazi lazima anipigie simu, bwana Ferooz, bwana Mwinyi, vipi tukutane sehemu fulani. Kuna sehemu yetu lazima tukutane kila siku, haipiti siku lazima tukutane tu discuss mambo ya muziki na harakati za muziki zinaenda vipi. Kwa hiyo kwa kifupi, yani Gardner G Habash mimi amenisupport kwa asilimia kubwa, kama nilivyoongea alikuwa meneja wangu na vile vile katika kuni promote, umeona, na alikuwa ni rafiki yangu wa karibu kiasi kwamba yani alikuwa anaweza hata kuja kunitembelea kwangu, tukakaa tukajadili mambo mengi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nikavizungumzia kuhusu Gardner G Habash.
Pole kabisa. Neno moja kwa familia, hususani mwanae Karen ambaye amepoteza baba yake.
Mimi nawapa pole sana na vile vile naomba wawe na roho ya uvumilivu na moyo wa uvumilivu kwa kipindi hiki, kwa sababu ni kipindi kigumu. Kwa hiyo ni hivyo tu, Mungu ametoa na Mungu ametoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante sana.